Yes, e bwana, story ambayo hii leo ina make headlines kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya kifo cha aliyekuwa mkuu wa kitengo cha upelelezi katika wilaya ya Ukerewe kule jijini Mwanza ambaye anafahamika kama Masoud Mohamed. Kifo chake kimetokea ghafla tu na mpaka hivi sasa hakuna chanzo chochote ambacho kimeweza kuelezea juu ya kifo chake kwamba kimetokana na kitu gani ama ni nini kimeweza kusababisha kifo chake kilichopelekea yeye kuweza kufariki hii leo. E bwana, mastaa mbalimbali wameweza kuguswa na kifo chake kwa sababu wameonyeshwa kusikitishwa na kitendo hiki cha yeye kuweza kuaga dunia. Moja ya mastaa wakubwa kabisa ambao wameguswa na kifo cha Masoud Mohamed ni Diamond Platnumz ambaye kupitia post ya mwisho ya Masoud Mohamed ambaye alikuwa anatumia jina la Masoud the King kule Instagram, akaunti ambayo ina followers zaidi ya 24,000, ndio akaunti yake hiyo. Post yake ya mwisho alipost kuhusu Uislamu safi kabisa, kwa sababu kwenye posti hiyo alikuwa ameiadhimisha, ameweza kuiongoza na comment au na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Muislamu safi ni yule ambaye watu hawapati madhara kutokana na mdomo wake au mikono yake. Ala atujalie mwisho mwema, tusiwe miongoni mwa watu wabaya. Sasa comments kule chini ambao wameweza kupita, ni post hii imepata comments zaidi ya 1900. Kwenye comment Diamond Platnumz amepita akaandika, da, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti na akujalie pepo ya daraja ya juu kabisa. Lakini pia Haji Manara amepita pale akasema kwamba nimejikuta na kulilia tu, inna lillahi inna lillahi wa June. Hiyo ilikuwa ni comment ya Mami Baby ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM. Shilole ameweza kuweka tu emoji za kulia. Lakini pia mume aliyekuwa mume wa Flora Mbasha naye ameweza kucomment pale akasema inauma sana, yani kama ulikuwa unaaga vile, nimeumia sana, rest in peace. Lakini pia waziri wa masuala ya utalii na vitu kama hivyo, Mheshimiwa Hamis Kigwangalla naye ameweza kucomment akaandika, da, I am speechless bro, inna lillahi inna lillahi wa June. Hizo ni baadhi ya comment za mastaa mbalimbali kwenye kiwanda cha entertainment hapa Tanzania ambao wameguswa na msiba huu wa Masoud Junior, Masoud Mohamed. Lakini pia Faidha Ali naye akawa amecomment pale akasema, jamani, mbona kama alikuwa online saa 7 mchana kafa na ajali au mbona sielewi. Lakini pia Shamsa Ford naye akawa amepita pale akasema, da, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti. Lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz naye akawa amecomment pale akasema kwamba pepo ya daraja iwe makazi yako Masoud, na kauli thabiti iwe himaya yako. Akamalizia kwa kusema kama kawaida, inna lillahi inna lillahi wa June. Lakini Professor J ambaye ni mbunge wa Mikumi naye alicomment pale akasema pumzika kwa amani Masoud. Kwa hivyo unaona ni kwa namna gani ambavyo mastaa mbalimbali wameweza kuguswa na msiba huu wa Masoud Mohamed ambaye alikuwa ni mkuu wa kitengo cha upelelezi kule Ukerewe, na kifo chake kimeweza kutokea mapema hii leo ghafla tu akiwa hotelini. Bado chanzo cha kifo hicho hakijaweza kujulikana tu. Na ili kuweza kupata updates nyingi kama hizi, endelea kukaa karibu na sisi kwa kusubscribe tu katika YouTube channel yetu. Gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification, ndio kuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Mimi naitwa AJ ana Jose.